Kiingereza tu. Lakini maisha haya boko huu niliyokuwa baba yangu, sijui mnanielewa, alikuwa na vyeo, alikuwa mwenyekiti wa kopoa kopoa wakubwa. Mnajua kopoa kopoa maana yake ilikuwa nini? Sasa hivi wanaitwa vyama vya ushirika. Babangu alikuwa mwenyekiti, lakini alikuwa mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Kila mwaka ukifika alikuwa anaenda kunichagua, sijui rais, sijui nani. Mimi kipindi hicho sijui tu kwenye CCM. Baba na watu wanaongea Kiingereza, wanaongea Kiingereza, wanaongea Kiingereza. Baba akifika na yeye anaongea Kiingereza kwa habari ya saeno. Habari ya pano mwakoto. Habari ya siku nyingi, neni siku mkutano. Hayalongela gae ni nyoe wale hawajui. Wanamiminika na miela, na miela, na miela. Baba akirudi na gunia la sukari, zamani sukari ilikuwa inawekwa kwenye gunia, si hatujanusurika. CCM oye! Uongo uongo. Naweza kuwa mbunge siwezi? CCM oye! Lakini siwi mimi mbunge. Mimi siwi mbunge. Mmenielewa sijui? Lakini naweza. Kama Mchengerwa angekuwa hafanyi lolote, mimi ningentia fujo. Lakini tangu wabunge ambao waliopita mpaka kufikia sasa anakuja Mchengerwa, hakuna mbunge ambaye anayeweza au aliyeweza au aliyefanya kama kazi anayoifanya Mchengerwa. Uongo uongo. Mchengerwa oye! Kuna maneno hapa? Nani kasema? Ndo kazi ambayo niliojia. Nikuja kushukuru. Ni tukamwekea uzio, wewe akakosa kukung'ata. Uwezo huo sisi hatuna, wenyewe ndio watajua na Mungu kutustiri na tujifanyaje ili mradi tunusurike na nani? Na wale mamba. Lakini hawa tembo mimi nimesema inawezekana serikali ikiamua kuweka uzio kule waliko watakuwa hawavuki. Wango kweli? Basi tuombeeni Mungu wote kaburi yetu iwe moja. Mheshimiwa Rais atusikie, ikiwezekana aidhinishe ili huku kuja kuwekwa uzio, kwa sababu watu wa Rufiji wengi wanakufa na hao tembo. Basi tumesikika. Mimi hili linaniuma na mimi. Lakini muda hapa wenzangu wananiambia tena muda wenyewe mbioni na kimbizana nao, ng'ombe tu watatoka wataisha. Basi si maneno, si ndo hayo tu ya siasa. Ukisema mwenyekiti ng'ombe hamna, wale wanasema wapo. Hivyo kauli zinafanana hapo. CCM elewi tu. Najua juu yuko bonde, najua hili la wakulima tu wenyewe wanalima wanapata kula. Mheshimiwa Mchengerwa akasema mtu mabi ili mradi tupate kufaidika sisi wakulima. Ardhi yenyewe kila siku wanachezea ng'ombe. Naomba nisikieni huko. Na watu waje kutoa ng'ombe Rufiji ishakuwa adha tayari. CCM oye! Lakini niwaambieni pole tu kwa sababu na hili nimeliongelea, nimeambiwa serikali inashughulikia hilo zoezi, lakini kuna wanasema kama akiliwa mtu kuna malipo kidogo, kifuta jasho kipo, wanatumikia hilo, lakini tembo ndo tembo na mtu ndo mtu. Kule nilikotoka nilisema wawekee uzio. Kwa hiyo serikali kama imenipokea kuweka uzio kule wanakotoka, ukiwekwa uzio hata nyinyi huko hamtaathirika. CCM oye! Nishaongea tayari.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.